Welcome again to my YouTube channel. Huyu ni wenu Joyce Kariuki. Kama ni mara yako ya kwanza kututazama, naomba ukaweze kusubscribe, like, also comment as well, na tutaweza kuendelea vizuri. I hope you guys mko sawa, na mimi pia niko chonjo, niko sawa kabisa. As you can see today, niko na mgeni. Mgeni wangu wa siku ya leo, naomba aweze kujitambulisha. Ni aje?
Poa sana.
Najua unaitwa Dan.
Mi naitwa Dan.
Nilipata kukujua through your wife. Na nashukuru sana kwa sababu alinipatia namba yako ya simu juzi. Akaniambia anataka kuongea na mimi na tumeweza kuongeleshana mahali tumefikishana, ndio maana nimekuita. Unasikiaje siku hii ya leo?
Mi niko sawa. Ya, nashukuru.
Thank you very much Dan kwa sababu ya kufika. Umefanya kitu ya maana sana. Nilikuwa nafikiria hautaweza kufika, na hata kama tutakaa hapa nje, feel at home. Mimi mwenyewe ndio nimeona, nimechagua hapa nje, sitaki tuende kwa nyumba. Kwa nyumba kuna makelele ya watoto, kwa nyumba, yani kwa nyumba kuna mambo mingi sana. Sasa napenda mahali cool kama hapa. Ama wewe unajisikiaje?
Iko sawa?
Iko sawa? Sawa. Kwa hivyo tunaweza endelea.
Tunaweza endelea.
Sawa. Kiini na sababu ya mimi kukuita mahali hapa ni kuhusu mke wako. Unajua Winnie?
Winnie namjua.
Winnie ni nani kwako?
Alikuanga mke wangu.
Alikuanga?
Juu baadaye tulikuja tukaachana.
Oh, kwa hivyo ulikuwaga umemuoa, alafu baada ya kukaakaa mkaachana.
Juu tumekuwa tukisumbuana na yeye sana.
Kiini na sababu ya kuachana ilikuwa ni nini? Au baada, au wacha nikuulize, kabla ya tujafika hapo, Winnie alikuwa na watoto wangapi?
Winnie alikuwa na watoto watatu.
Hey, Dan, naona kwanza unafikiria alafu ndio unaniambia. Kwani mbona unafikiria kwanza kuhusu watoto? Si watoto ni wako? Mbona unafikiria kwanza?
Juu watoto walikuwa na watatu, lakini wangu ni mmoja.
Ai?
Nimesema alikuwa na watoto watatu.
Mlikuwa na watoto watatu na mmoja ndio wako? Na by the way nilisikia ukisema hivyo hivyo kwa simu na sikujua mbona umesema mko na watoto watatu lakini mmoja ndio wako. Sikujua kwa kiini na sababu. Kwa nini umesema kwa hawa watoto watatu mmoja ni wako? Mbona umesema hivyo?
Mmoja, mtoto mmoja alikuwa ako naye kabla sijamuoa. Tulikuwa na yeye tukapata mtoto mmoja. Mwingine tu nikiwa nimemuoa akapata.
How? Alipata how? Si, hapo sijaelewa. Kuna yule wa kuzaliwa kwa boma alikuja na mmoja. Alafu mkakuja mkaoana, ukampea mtoto mmoja. Alafu sasa huyu mwingine ndio sio wako.
Nikuja kujua baadaye.
Ulikuja kujua baadaye si wako. Ulijuaje?
Nimekuwa nikimuona mara mingi akiongea na simu akijificha. Lakini kuna hii siku aliacha simu tu hapo kwa meza. Mimi hata sikuingia kwa simu yake. Lakini unajua kuna venye simu ikiingiza message inaonyeshana hapa juu. Mimi nikaamua kuvuta nione message.
Message.
Ndio niliona hapo kuna mtu mwenye ameseviwa Brayo akimuuliza mtoto wake ako.
Wa viewers, hapa kumechemka. Hii mambo ya simu. Kwa nini mbona ulifika to an extent ya kushika simu ya mke wako? Mbona ulifika hapo? Yeye huwa anashika simu yako.
Okay, ni juu mara mingi amekuwa akishika simu, naona anajificha, akiniona anakata, ameweka password mingi mingi.
Usifanye nicheke. Usifanye nicheke kwa sababu unajua hiyo inaitwa personal. Unajua sasa simu ndio maana inaitwa mobile phone. Ni ya mtu, yani ni ya mtu, ni simu ya mtu. So hata ikiwekwa password 50, si hata wewe yako umeweka password. Si ni kweli?
Hata sinanga shughuli na hiyo simu yake, lakini kitu ilifanya Nilimwambia alikuwa niwekee chai. Venye alienda jikoni, hakuweka simu yake lock, haikuwa imejilock. Na juu alikuwa anachat anatumia simu, saa nikasikia kuna message imeingia. Nikafikiria ngoja niangalie ni nani walikuwa na chat na yeye juu nimekuwa nikimshuku kwa muda. Saa hapo ndio niliteremsha hivyo, venye niliona message hapa juu. Nikateremsha nikaona ni Brayo amemtext akimuuliza habari ya mtoto yake na anaendelea aje. Sasa hapo ndio nilijulia kumbe hata mtoto si wangu na amekuwa nikisema ni mtoto wangu.
Wa? Wa? Sasa hapa umenichanganya kwa sababu sikuwa nafikiria kweli kabisa unaweza sema hivyo. Na hiyo ndio ilikuwa ni kiini na sababu kweli kweli kabisa wewe kuchukua miguu ukaenda ukamwacha kweli.
Mimi juu ya venye sasa niliona hiyo message nikaamua nihame hiyo place kwanza, niende mbali kidogo ndio tuone at least kama hizi drama za Brayo zitaisha.
Okay, kulingana na wakati ule aliniita akaniambia, hakuniambia kuhusu watoto, ati kuna huyu si wake ama hapana, hiyo nimekuja kusikia na wewe. Aliniita akaniambia, mliishi vizuri, wewe uko humble, yani uko tu mwanaume tu mzuri kwa nyumba, kuwalea umewalea vizuri. Lakini all of a sudden, na ulikuwa unafanya kazi ya mtura, all of a sudden ulikuja tu ukapata pesa. Akikuuliza hizi pesa zote unakuja nazo kwa nyumba, shopping nini nini unatoa wapi? Hukutaka. Hukutaka. Ulikuwa unatoa pesa wapi? Au ni hustle tu, una hustle?
Ni kuhustle tu hiyo, ni kuhustle. Lakini hata hakujua nimejua story ya Brayo. After sasa venye nimeona tuhame, kumwambia tuhame, yeye akakatalia wapi?
Uko.
Akakatalia huko. Ni kama nikaona kama ni juu ya Brayo ndio hataki kuhama.
Oh, kuna uwezekano Brayo akuwe ako kwa ile area yenu.
Niliona hivyo juu nijaribu kumwambia tuhame tuhame akakataa. Mi nikaona juu hataki, mi nika move on.
Kwa sababu aliniambia ulimwambia atafute two bedrooms, na wakati uliona yeye hataki kuhama, wewe ulienda ukatafuta two bedrooms na ukahama. Na ukaacha kanote ukamwambia wakati utataka, wakati utanitaka, utanitafuta. Kwa nini uliacha kama umemwandikia hiyo heartbreaking note? Si na kuna mtoto wako hapo hata kama ni huyo mmoja.
Juu niliona yeye si nilikosa kuona future. Venye pia hasikii na venye tu anataka tu tukae tu place moja. Na maisha imeanza kubadilika na kuwa mzuri.
Kwa sababu pesa zimeanza kuingia, ulianza ulipata pesa kakiburi kidogo ikaingia. Si ni kweli ni Dan?
Sio kiburi, unajua pia ukipata pesa kama ulikuwa single unang'ang'ana unaenda next, unaenda hata kama ni one bedroom ama two.
Aki Dan, hapo hukufanya vizuri kwa sababu si umesema mtoto mmoja hapo ndio wako. At least hata ungekuwa unamkombolea, unamlipia ile nyumba au hata unawapelekea chakula kidogo tu angalau.
Si alipiwa tu na Dan na I mean na Brayo.
Na hebu nikuulize.
Juu kama Brayo anamwezanga akiwa kwangu, si pia anaweza atamweza pia kama hayuko kwangu, akuwe na freedom tu kama hata ni ya kukuja anamlipia wakuwe na time nzuri kabla ya kuwakazia.
Sasa unajua ni vizuri kwanza kabla ungetoka kwa hiyo nyumba ungemwambia kuhusu Brian hapo hapo. Wakati tu uliona ile message ungemuuliza, na ungeona tu hiyo message uone ni, ukimuuliza atagombana, ungetafuta mamako au third party mkuje mkae chini. Hiyo message umeona, muulizane kuhusu hiyo message. Mbona hukufanya hivyo kweli?
Juu nimekuwa nikimuuliza kwa muda mrefu, lakini alikataa kuniambia.
Alikataa katakata kukwambia.
Alikataa kabisa kuniambia. Sasa hiyo tu siku hata ni tuseme ni bahati mzuri kwangu, ndio nikaona hiyo message nikajua ukweli.
Na sasa ndio ulishika njia ukaenda, uko na almost miezi 4 unaelekea 5. Hiyo najua. Mahali huko unakaa vizuri, unakaa fiti, unakula vizuri, unalala vizuri, nyumba 2 bedroom na uko peke yako na watoto wako wanahangaika pale, watoto watatu.
Dan, mbona hukuchukua jukumu la kupigia mamako mzazi? Wewe unaniangalia, mbona hukuchukua jukumu la kuita mamako hata kwa simu, mwambie mam, unajua nini, kuna this and that, na mimi nimeondoka, nimeenda kuishi peke yangu, mbona?
Juu sasa niliona mara mingi tu tunavurugana juu ya hiyo story ya Brayo, hata kama sikuwa najua ni Brayo. Nikimpeleka kwa mama yangu, mama yangu naye ni kumtetea tu. Na pia huyu mtu aniheshimu, maana nilimuoa akiwa na mtoto mmoja. Na nikamnunulia mtoto hata sikuwa na shida. Naona pia ameniongezea mwingine wenyewe. Sasa unaona hiyo pia ananifanyia maisha yangu kuwa ngumu, nalelea watoto wanaume wengine watoto. Nikaona hiyo saa siwezi sasa. Saa kila mtu kama itawezekana anipee mtoto wangu moja, apelekea wengine watoto wao.
Lakini singekuwa vizuri ungeambia mamako?
Ah, mamangu naye pia ni mtetezi wake kila saa kila saa. Mimi ndio naumia.
Oh, mamako mzazi huwa anamtetea Winnie.
Eh, anaona kama mimi ndio mbaya.
Kwa hivyo wako mabeste.
Eh, wako mabeste. Juu asikizangi pia mimi nikimwambia. Anaonanga mimi kaa ndio mbaya. Kaa mimi ndio mbaya.
Viewers, hapa kuna maneno na kumechemka. Sasa hii kitu itabidi niwalete pamoja wote wawili, huyu na mke wake. Yale unaongea na mke wako pia aongee hivyo hivyo. Utasikiaje nikimleta hapa?
Haina shida. Ni vizuri juu pia hiyo siku atajua mimi najua ukweli.
Hautabadilika.
Sibadiliki.
Eh?
Sibadiliki.
Unajua aliniita na alikuwa akilia. Alikuwa na mateso mengi sana. Nyumba imemshinda kulipa. Kulea watoto kumekuwa kugumu. Na wewe mahali huko naona tu ni starehe. Na hiyo kitu haikunibamba mimi. Na ninataka nyinyi ni familia ndogo sana, mko bado mko young. Ningetaka mkae chini, tukae chini tuongee, tuongeleshane, mrudiane. Hata kama tutaita third party ama fourth na your mama kue. Mimi ningetaka hivyo. Sijui wewe unaonelea aje juu sitaki mahali ifike useme utaki huyu, utaki huyu. Niambie wale ambao utaki niite, uniambie kwa sababu wewe ndio kichwa ya nyumba yako.
Mimi mahali imefika, sioni nikirudiana na yeye.
Hautaki sasa tena mke?
Nilikuwa na haja na yeye, lakini sasa venye aliamua pia kunitenda na alishaanza mpaka akazaa, unajua kama hajazaa ni kitu ingine. Lakini sasa hata nikimwona huyo mtoto nitasahau aje?
Wadan. Wakati mwingine unastahili kuwa tu na utu kidogo, urudi tu. Unajua kutenda kosa vile alikosa ama hata kama alibeba mimba ya nje, ubaya ni kurudia. Kosa ni kurudia. Eh? Ni vizuri kukaa chini tuongee, tuelewane, mrudiane, tuone vile mtasonga mbele. Unaona? Juu hata wewe unaweza kosa na hata labda huwa unakosa sana, kwa sababu hata wakati ule anakuuliza pesa za shopping unatoka nazo wapi, na mtura ulifunga, hautaki kusema unafanya kazi wapi. Unajua pia hiyo ni makosa. Juu hata yeye ni binadamu na anataka kujua unafanya wapi, hizi pesa zinatoka wapi.
Sioni kama kiboko ya kujichapa ina uchungu.
Hapana Dan, hapana, sio hivyo. Hajajichapa mahali, ni yeye amejichapa.
Yeah.
Kwa nini? Kwa hivyo anafaa kufurahia ukimwambia twende kwa two bedroom anakufuata.
Sasa kama hataki, yeye hataki maisha mzuri ama hataki kuendelea maisha venye mzee wake anataka. Na si mimi ndio nampangia maisha. Si mimi ndio.
Okay, sikatai ni wewe unawapangia maisha, lakini unajua huyu mwanamke ni mwanamke yule understanding na anaona future. Pia anataka kujua ni wapi unafanya kibarua. Unaweza kuwa labda we ni mgondi na haezi taka kusikia anaishi na mgondi, urudi upigwe risasi pale, aachwe tu hivyo kwa mataa. Anajali, anakujali, si ati ako na maneno mingi, kukujali.
Kwani kuhama kuna shida gani kuhama?
Wewe una imagine umetoka one single room unaenda two bedroom ya 20, sijui nilisikia ni 20 what thousand, uko Umoja ni 20,
Ni ya 20.
nilisikia akisema yenye alikuwa ameona ni ya 23.
Eh, mimi nikasema iko sawa.
Sasa si unaona sasa, una imagine kutoka single room ya 4K to 23K. Anakujali, si ati anakuachilia, anakujali kwa sababu kuna future, kuna kesho, so anataka tu kujua.
Hizi pesa, hizi hela unazitoa wapi? Unafanya kazi wapi? Ni mke wako na nataka kujua. Unaona, hata angekuwa anakuja na unga, ungetaka kujua mke wangu hii unga ama na siku hizi kwani kunaendaje? Ama anakuuliza akiwa mkali.
Kwani sasa venye ninapata pesa sasa ndio inafanya pia anitumania watu ama?
Okay, hajakutumania watu, ni mimi tu, si ndio? Ama kuna watu wengine?
Pia ni kutuma umetuma. Unaona?
Sio kwa ubaya Dan. Amenituma kusudi niweze kujua, nimsaidie. Unaona? Kwa sababu mambo yake haiendi vizuri.
Juu pia wakati nitaka iende vizuri nijaribu kumuelezea, nikajaribu kumsikiza, lakini pia hataki.
We, guys, hapa nimejaribu kung'ang'ana na Dan na amekuwa mgumu. Mgumu kama mawe. Lakini najua atatulia, atatuliza boli. Ni kwa sasa tu. Naomba tupatane wakati mwingine, inshallah. Bye bye.